Ujue zamani akati karismatiki inaanza tulikuwa tunaitana wapendwa, na mimi kipindi hicho nilikuwa mdogo sana. Kipindi hicho naona wazazi na baadhi ya watu wazima waliokuwa wanashiriki, tulizoea na tukakuwa tukilelewa kwa kuitana wapendwa. Na upendwa wa kipindi kile mimi nakumbuka nikiwa mdogo, ilikuwa ninashuhudia pakiwa pana mgonjwa, watu wanachangishana hela, wengine wananunua machungwa, tunaenda kumtembelea kwake, siku hiyo ndo tunasalia karismatiki kwake, tunakula, tunakunywa, kila kitu tunafurahia kwa yule mgonjwa. Pia mtu akiwa na msiba, kulikuwa baada ya kipindi fulani wapendwa wote mnaenda kumuhani yule mtu, mnamtembelea, mwenye chochote kitu mnachanga, mnampa, pasipo kujali utajiri wake, hali yake, level yake, ila kila kitu kilikuwa kinafanyika kwa usawa. Lakini pia nilikuwa nashuhudia kwamba ikitokea mpendwa mmoja amepatwa changamoto yoyote ile ambayo iko nje ya uwezo wake, unaona wale watu ambao ni wakarismatiki wenzake kwenye kikundi cha sala wanalia naye, wanapambana naye, yani kila kitu kinaenda hatua kwa hatua. Ila inasikitisha, ukarismatiki wa siku hizi upendwa umepungua, umebaki ni upendwa jina. Vikundi vya sala vichache mno ndivyo ambavyo vimebaki vina ule upendwa original, lakini vikundi vingi vya sala siku hizi ule upendwa original haupo, umepotea. Ninasikitika na ninajiuliza ule upendwa umeenda wapi? Nguvu kubwa siku hizi tumebaki tunawekeza kwenye kuandaa makongamano, kuandaa madarasa mbalimbali ya huduma. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, kinajenga na kinaleta uamsho. Lakini akati tunayafanya hayo, tukumbuke karismatiki msingi wake haupo kwenye hayo. Maana kuna baadhi ya vikundi vya sala siku hizi na majimbo yamebaki yakiona kwamba jimbo ambalo halina makongamano basi linaonekana ni jimbo dhaifu, na jimbo lenye makongamano ndiyo jimbo best. Wapendwa, ubora wa karismatiki haupimwi kwenye uwepo wa makongamano, ila unapimwa kwenye kuishi maisha ya upendwa. Ukarismatiki ni upendwa. Tuwekeze kwenye kuhakikisha upendwa upo. Upendwa ukiwa una uimara kwenye karismatiki, hata makongamano yetu yatazalisha matokeo makubwa zaidi ya haya tunayoyapata sasa. Watu wa Mungu, hebu tujitafakari kwenye vikundi vyetu vya sala, tuna upendwa au tumebaki kuwa wakarismatiki jina? Hebu turejee kwenye ile misingi ya karismatiki Katoliki yenye upendwa halisi.